Jambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, tunaanza taarifa zetu na kisa ambacho KTN News imekuwa ikikifuatilia kuanzia mwendo wa asubuhi cha mauti katika shule ya upili ya Stephjoy. Na idara ya upelelezi wa jinai CID sasa imetangaza kuwatia nguvuni washukiwa 11 wa mkasa wa moto katika shule hiyo. Mkurugenzi wa CID Ndegwa Muhoro amesema hayo punde baada ya kuzuru shule hiyo kufuatia habari za kufariki kwa wanafunzi wawili huku 10 wakijeruhiwa. Aidha, mamake mwanafunzi mmoja kati ya wawili waliofariki kwenye moto huo wa usiku wa kuamkia leo vile vile amefika katika eneo. Hussein Mohamed mapema hii leo aliweza kutembelea shule hiyo na hii hapa taarifa yake.
Shukran sana, tuko hapa katika shule ya upili ya Stephjoy katika kaunti hii ya Kiambu ambapo matukio ya kutukiza yalitokea usiku wa kuamkia leo mida ya saa 4:50 ambapo wanafunzi wanadaiwa kuchoma bweni lao moja. Ni tukio ambalo lilisababisha vifo ya watu wawili au wanafunzi wawili pamoja na majeruhi takriban 11. Mmoja wao basi ameweza kufikishwa katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta huku wengine wakifikishwa katika hospitali ya Tigoni. Ni swala ambalo idara ya usalama ameweza kulivalia juga, huku hata mkuu wa ujasusi wa CID Bwana Ndegwa Muhoro akiweza kufika katika eneo hili na kuhakikishia wazazi pamoja na wale waliofika hapa kuwa uchunguzi kamilifu utafanyika.
We are investigating the cause of the fire, whether it was a criminal act. We have some 10 students who are in custody for interrogations to assist us in processing the whole case. But from our own observation is that there are quite a number of issues that need to be addressed. We have been seeing these sort of acts by students in the last 1 month, almost 2 months now. What we've been getting is that they are against sitting for the mock exams.
When such an incident happens, nobody knows exactly what happened. The only good thing is that we were able to get hold of 11 girls. I mean 11 boys, sorry. 11 boys who are taken by the police, and they've started interrogating them. So I'm sure by the end of the day we shall know the truth about it.
Taswira ya huzuni na simanzi iliweza kuikumba eneo hili, huku wazazi wa wanafunzi waliweza kuaga waweza kufika katika eneo hili. Ni wazazi ambao walikuwa wamejawa na huzuni tele kufuatia kifo cha wanawe pamoja na wale ambao walikuwa majeruhi katika shughuli nzima, huku viongozi na washikadau wakiweza kufika katika eneo hili kuangazia kwa kina ni nini haswa kilichotokea na je, madhumuni ya wanafunzi hao kutekeleza tukio kama hilo ilikuwa ni nini. Bado wazazi wanaangazia suluhu mwafaka kuhusiana na suala nzima. Hussein Mohamed katika shule ya upili ya Stephjoy, kaunti ya Kiambu.
Tukiwa bado tuko kwenye masuala ya elimu, mtazamaji, ni kwamba serikali sasa inapania kurekebisha sheria ili kuwawezesha walinzi pamoja na mabawabu wa shule na vyuo vikuu nchini kumiliki bunduki. Waziri wa usalama wa taifa Joseph Nkaissery kwenye kikao katika taasisi ya mtaala wa masomo amesema hatua hiyo itakuwa njia moja ya kuimarisha vitengo vya usalama. Vilevile vituo vya polisi vitajengwa katika maeneo ya shule na vyuo ili kupunguza visa vya ugaidi ambavyo vimeendelea kulizonga taifa.
Ensuring that the location of all our universities and their constituent colleges is secure and with installations of CCTV cameras and good perimeter fencing. As you talk about having the security from the security agencies, you also need, eventually we are looking at private security, and we are looking at the law, whether we can allow them to have arms so that they can be able to supplement the security organ. Training and awareness in emergency and evacuation procedures. Carrying out emergency and free drill, fire drill on regular basis so that all students know what to do in an emergency situation. Training students in self-defense.
Kwingineko, wanachama wa kamati ya bunge kuhusu fedha za umma yani PAC wamepuuzilia mbali taasisi za serikali ambazo zimekuwa zikipuuza ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali. Wakiongozwa na mwenyekiti wa PAC mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo. Wanachama hao wamesema wale wanaoikosoa ripoti hiyo wanafaa kulipa bunge fursa ya kuidadisi ili kupata uhalisia wake. Kamati hiyo sasa imesema itamwalika mhasibu mkuu Edward Ouko kwenye kikao cha pamoja na baadhi ya taasisi ambazo zimetajwa kutumia pesa visivyo. Kikao hicho kitatoa fursa ya baadhi ya maswali kupata majibu.
Saying that what the Auditor General has said is gospel truth. All we are saying is that he has discharged his mandate. There is a procedure to scrutinize what he has presented. Why don't we hold our horses instead of looking like gatekeepers for the executive? Because we are not. That is all we are saying. The adjustments will come. And remember, even if you read this statement, in our engagements with the Auditor General, we get very disturbing cases of accounting officers, departmental heads simply refusing to cooperate. What is the Auditor General expected to do if he's looking for documents which somebody is not willing to give? I mean, the only way to do it is say, okay, this has been done. Even if you came to a building like this parliament, the building has been done, all right. But I ask you for the bills of quantities, you don't give me. What is wrong in me saying, okay, the building has been done, but as far as I'm concerned, I don't see any supporting document, and therefore it is unaccounted for. This is all we are saying. What we are saying, ndugu yangu, is that let us engage within the framework provided by the Constitution.
Blanket condemnation of the Office of the Auditor General is not going to help us as a country. Not at a time when we are all geared towards fighting corruption. We know that corruption is at a very high level. We know that the only way, one of the only ways, the best and the most independent ways for us to verify and to know where this corruption is happening is the Office of the Auditor General. Let us not condemn that office, particularly our colleagues who have gone public to condemn the Auditor General. They are not right in so doing. That report is before the House now. That report is soon going to be before the committee, Parliamentary Accounts Committee, and we will scrutinize penny by penny. We know how difficult the taxpayer goes through to make sure that they pay that, they make that resources available. Any misuse is unacceptable.
Na kwingineko, mvutano umeendelea kutokota baina ya vyama vya walimu kuhusiana na hazina ya kitaifa ya NHIF pamoja na ile hazina bima geni ya AON Minet. Vyama hivyo ambavyo mara nyingi huonekana vikisimama kidete juu ya mishahara ya walimu sasa vimeonekana kugawanyika mara mbili kwa misimamo yao mikali. Mwanahabari Elvis Kosgei kwa sasa anajiunga nami kwa njia ya moja kwa moja ili kutathmini hali hii kwa kina, akiwa katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Elvis, kama naona unatupata vema kabisa, labda kutufahamisha na taarifa zaidi tu kwa uchache kuhusiana na mgawanyiko huu ambao umeanza kudhihirika.
Naam, Manzu na kupata barabara. Mapema leo wanachama wa chama cha KUPPET walikuwa na kikao na wanahabari na wakapata tu kuongea masuala mbalimbali. Katibu mkuu wa chama cha KUPPET Akelo Misori, ambaye alikuwa akiongoza iko kikao cha chama cha KUPPET, alieleza labda kughadhabishwa kwake na zile kauli za katibu mwenyekiti wa chama cha KNUT ambaye ni Wilson Sossion. Itakumbukwa kuwa jana Sossion alisema kwamba huenda KUPPET na mwajiri wake TSC pamoja na serikali wameungana ili kuzuia ama kuleta mgawanyiko katika asasi za elimu ama taasisi za elimu. Kwa hivyo Akelo Misori akasema kwamba Sossion huenda anawadanganya walimu, na kwamba kwa madai yake, ambapo nikipata kunukuu kauli yake, amesema wamekuwa wakimfuatilia Sossion kwa muda mrefu, ikibainika kuwa kwamba Wilson Sossion amekuwa mwendani wake. Wakasema kwamba ni miezi miwili tu iliyopita ambapo Wilson Sossion aliweza kufika katika Wizara ya Fedha na kushinikiza kwamba milioni 1.5 ipate kutolewa, ambayo pesa itatumika katika hazina ya bima ya hospitalini, yani NHIF, na hazina ya bima hospitalini geni ambayo ni AON Minet.
Kwa kuwa kulingana na Akelo ni kwamba hizi bima ambazo labda zimepatiwa walimu ili wapate kujitibu ama wakati wanakumbwa na changamoto za kimatibabu waweze kujitibu, zimekuwa gushi na wala zina misingi yoyote. Hapo jana Sossion alikuwa amesema kwamba hizi hazina hazifai na kwamba walitaka warejeshewe pesa zao ili walimu waweze kujitibu wenyewe. Kwa hiyo kwa kauli za Akelo Misori alikuwa anashangaa ni vipi kwamba mtu ambaye alikuwa anasaidia kushinikiza labda katika zile hazina za bima zipate kuendelea, iweje leo amegeuka na kuli tu mambo ambayo kidogo yanakwenda na kinyume na maoni yake ambayo alikuwa amesema hapo awali. Manzu.
Asante sana Elvis Kosgei, nafikiri muda hauturuhusu, tutasubiri taarifa hiyo ambayo unatuandalia mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo ili tuweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na mkwamo huu kati ya vyama hivi viwili vya KUPPET na kile cha KNUT. Kumbuka pia kwa sasa baadhi ya walimu wakuu wa shule za msingi nchini wanakutana kule mjini Mombasa kwa mkutano zaidi. Taarifa ambazo utazipata kwenye KTN News kwenye muda usiokuwa mrefu kwenye Leo Mashinani na Mary Kilobi. Kufikia hapa sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Tukutane tena mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Niite Manzu, kwa heri.